Na'udhu bika min adhabin nar. Katika kifungu cha 4 cha tafsiri ya sura Al-Mutaffifina tulikuwa na aya kuanzia nambari 18 mpaka 28. Aya hizo mukhtasari wake tulichokisoma kwenye aya hizo ni kwamba annahu subhanahu, ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu aliyetakasika, wasafa naima, katika aya hizo amesifia neema alladhi a'addahu lilabrari, neema ambazo amewaandalia watu wema, fi dari karamatihi, katika ile nyumba ya utukufu wake au katika ule mji wa utukufu wake. Kwa nini akazitaja neema zile? Bima tatatallau ilaihi nufusu, ili nafsi za waumini zenye tamaa ya akhira zipate kuyaona hayo na zipate kuyashughulikia kwa kuyataka. Bima tatatallau ilaihi nufus, nafsi za waumini zenye tamaa ya pato la akhira zipate kuyaona hayo. Wa bima yushawiquha ilaihi, na kwa sababu nafsi zipate kuwa na shauku ya kuyapata yale. Liyakuna hadhan, ili hiyo iwe ni hadhi, sehemu ya hishma, lilladhina ya'maluna salihati, kwa wale ambao wanafanya mema hapa duniani, hiyo ni hadhi yao. Ala alistizadati, juu ya kutaka kuzidishiwa au kutaka wao kuzidisha min alamali, vitendo vyema, walistidamati alaihi, na vile vile kufanya dawama juu ya vitendo hivyo. Wanasimuliwa mambo kama yale na wapate kudumisha vitendo hivyo, wasivikatekate, wakawa mara wamefanya, mara wamewacha, mara wamedharau. Hilo hasa ndilo lengo Mwenyezi Mungu kuwatajia neema zile. Wa hathan lahum almuqassirina, na kwa upande wa pili Mwenyezi Mungu amezitaja neema zile ili kuwahimiza na wale wenye kufupisha mambo mema, ikawa nafanya uvivu uvivu, mara wamefanya mara wameacha. Kwa upande wa watekelezaji wapate kuyaona yale, wazidi shauku, wazidi amali zao, na wale wenye kupunguza mambo mema wapate kuhimizwa kwa kutajiwa yale. Wastinhadhan liazaimihim, na vile vile azma zao zipate kunyanyuliwa. Mtu akishikia mambo yale aanze kutia azma katika moyo wake, na mimi inshallah kuanzia leo nitafanya haya mambo ili na mimi niwe miongoni mwa watakofanikiwa kupata hayo. An yahrisu ala atazawudi minhu, ya kwamba baada ya kusikia maneno hayo wale ambao wanafupisha fupisha mambo mema wapate kujihimiza nafsi zao juu ya kuchukua zawadi nzuri sana huko mkabala wa akhira. Liyakuna lahum mithlu ma liulaika, ili nao vile vile wapate mfano wa watakayopata hawa watu wema. Pia kutajiwa mazuri yale, faida nyingine, ila ma fihi min tahzini al-usati, ndani yake watapata kuhuzunishwa maasi. Wale wanaofanya maasi kusikia waumini kitu gani watakipata akhira, wao na kwa pigo la huzuni lile, imma waache nao maasi waingie katika upande huu, au itakuwa inawaumiza na kuwasononesha. Almusirrina ala isyanihim, wale ambao wanaendelea kushikilia na maasi yao, kwao itakuwa ni pigo la kutia huzuni. Wa bulughu alhayati fi ilamihim, na kutajiwa mambo yale ni kufikiliwa zaidi katika maumivu ya nafsi zao. Fa innal aduwa, kwani dasturi adui yoyote yule, yasuuhu an yara aduwahu fi ni'matin, inamtia uchungu kumuona adui yake anomchukia yuko juu ya neema. Hili jambo linamuumiza zaidi. Hii ni desturi tu iliyopo binadamu. Binadamu yoyote ambaye anafanya uadui na mtu mwingine, atapomuona adui yake anafanikiwa, yeye anazidi kuumia, anasawijika, anaathirika sana. Au yasma'u anna ni'mata tantadhiruhu, Au anaposikia kwamba neema inamsubiri fulani, karibuni hivi atachaguliwa au na wadhifa kadhaa kadhaa, karibuni hivi ataongezewa mshahara, basi kama kuna adui yake, kwa hakika huwa anaumia zaidi pale. Kwa hivyo kutajiwa mazuri yale watayopata waumini, kwa upande wa pili ni kuwahuzunisha wale wafanyao maasi na kuwapa pigo, kwa sababu wanawachukia wafanyao mema, na hapo ndipo watapoumia zaidi. Hizo zilikuwa ni aya kuanzia nambari 18 mpaka 28. Leo hii inshallah tutaingia kifungu cha mwisho cha sura ya Al-Mutaffifina. Kifungu hichi kina aya kuanzia nambari 29 mpaka aya ya mwisho ya 36. Na kama kawaida, kwanza tutakuwa na tafsiri tupu iliyokuwa haina uchambuzi, na baadaye tutakuja kuingia katika sharhul mufradati, uchambuzi wa neno moja moja katika maneno magumu ya Qur'ani. Baadaye tutakuwa na al-ma'na al-jumali, maana yake aya hizi kijumla, na baadaye itafuatia al-ma'na al-idahi, maana yake katika tafsiri ya uchambuzi wa neno kwa neno na aya baada ya aya. Tunaanza kwanza na tafsiri tupu, neno kwa neno. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina ajramu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia kwamba hakika watu waovu, kanu minal ladhina amanu yadhhakun, wamekuwa mara nyingi hapa duniani kutokana na wale walioamini daima huwa wanawacheka na kuwaona wapumbavu na kuwaona watu wanaopoteza wakati wao wanaposhughulika na mambo yao mema. Dasturi wao ndio wanajiona kwamba wamefanya jambo lenye maana, wameutumia wakati wao vizuri sana. Na hivi ndivyo ilivyo hata mgonjwa wa akili. Mgonjwa wa akili anamuona mtu yoyote ndiye mwendawazimu na yeye ndiye mwenye akili kuliko watu wote, na tayari anaweza akakuona unafanya jambo na akakucheka, hali ya kuwa jambo lile unalofanya ni jambo jema au jambo la ubinadamu. Akikuona unafanya ibada kwa mfano hivi, anaweza akacheka mtu mgonjwa wa akili. Kwake yeye matendo yale yamekuwa ni kitu kama akiingia akilini. Huu ni mfano wa watu waovu kwa waumini, katika ile husda yao walionayo, katika uchungu wanaoupata. Mwenyezi Mungu kutusimulia nyuma aya zilizopita nyuma kwamba waumini atawapa mambo mema kama aliyotaja pale. Tumeona kwamba faida yake nyingine ni kuwahuzunisha mausati, ni kuwatia uchungu, na dhahir shahiri imeonekana uchungu wenyewe ni huu. Innal ladhina ajramu, hakika wale watu waovu, kawaida kawaida duniani tokea nyuma mpaka leo, na itaendelea hivyo ila an takuma saa. Kanu, wamekuwa wao siku zote, minal ladhina amanu, kutokana na wale walioamini, yadhakuna, watu waovu wanawacheka waumini na kuwadharau, na pengine kufika hata kuwazomea, na pengine kufika hata kuwatupia mawe, wakati wanapokuwa waumini wamo katika mambo yao wenyewe, ama wanasoma madarasa ya dini yao au wameshughulika na ibada zao, huenda wakapambana na tabu, wakati mwingine kufika hata kupitishiwa silaha pengine. Huko ni katika kuwacheka vile vile, kwa sababu kama ingelikuwa inaonekana kwamba wanaharibu katika yale mema wanayofanya, basi zingetolewa hoja madhubuti kwamba hivi mnavyofanya ni ukafiri na hatuwezi kukuachieni kufanya ukafiri. Hii ni kawaida imeonekana duniani mara nyingi tokea zama za nyuma mpaka leo. Innal ladhina ajramu, hakika watu waovu, kanu minal ladhina amanu, wamekuwa kutokana na wale ambao wameamini, yadhakuna, wanawacheka na kuwabeza na kuwacheza sherehe siku zote. Si wanawake si wanaume, waumini hao wanachekwa. Wanawake watazomewa njiani, wanawake watabezwa, aonekane na aambiwe ndo nini kutahajabu, ndo nini kuvaa vile, tokea lini akaanza hivi. Mwenzao katambua njia ya haki, mwenzao katambua kujistiri, mwenzao katambua wajibu wake mbele ya Mola wake, ataonekana kama ni kichaa. Hivi ndivyo ilivyo.
Na katika jumla ya watu vile vile watu wa khurafati ni katika waovu namba moja. Watu wanaozua mambo ya dini ya Mwenyezi Mungu, katika dini ya Mwenyezi Mungu wakazua mambo ambayo hayamo, hakuamrisha Mwenyezi Mungu wala mtume wake. Siku zote na wao utawaona vile vile wanashiriki katika jambo hili la kuwacheka waumini ambao ni watu wa sunna, wanapokuwa katika mambo ya mtume wanawacheka na kuwadharau na kuwafanyia mpaka uadui, wala hawawezi kuthibitisha kwamba yale wanayofanya waumini kwamba si haki, bali wao wanajiona ndio wako haki, na kwa hivyo wanawacheka na kuwazomea na kuwafanyia fujo. Hii kawaida ndivyo inavyokwenda duniani. Wa idha marru bihim, na wakati wanapopita waovu hawa kuwapitia waumini, wakati waumini wameshughulishwa na mambo yao mema, yataghamazun, kukonyezana watu waovu na kuwabeza na kuwatoa maanani. Hapo ndo kidogo wamewastahi, kama watakonyezana tu kiasi cha kuwazomea, wenye hawaoni wanawabeza, hapo itakuwa wamewastahi kidogo. Lakini baadhi ya wakati ni kuwazomea kabisa, baadhi ya wakati ni kuwapiga kabisa, baadhi ya wakati ni kuwafanyia maudhi yaliyopita mpaka. Wa idha marru bihim, na wakati watu waovu wanapopita kuwapitia waumini wakati wanashughulika na mambo yao mema, yataghamazuna, watakonyezana ili kuwatoa maanani kwamba tazameni watu hawa hawana akili, saa kama hizi watu wazima na shughuli zao, anakaa kitako mtu pahala hivi, anapoteza wakati bure kwa muda masaa mawili pengine, na nyumbani kwake kaacha mwenyewe televisheni yake, ana hivi ana hivi, mtu na starehe zake atakaa kitako pale kama pale saa kama zile, kupoteza wakati bure. Yataghamazuna, wanakonyezana katika kuwabeza waumini. Wa idha nqalabu ila ahlihim, na wakati watu waovu hawa wanaporejea kwa watu wao majumbani, au watu wao katika vilabu vyao, au watu wao katika mahala mwao kuzungumza, au watu wao katika mahala mwao mbalimbali. Wa idha nqalabu ila ahlihim, na wanaporejea waovu hawa kwa watu wao, inqalabu fakihin, hurejea wakiwa wamefurahi kwa maudhi waliofanyia waumini, na wanaanza kusimuliana, leo tumewapata vizuri, leo tumewamwagia hivi, leo tumewatupia hivi, leo tumewazomea hivi, tumepita tukawakuta wale tukafanyia hivi hivi hivi. Inqalabu fakihin, hurejea wakiwa wamefurahi kwa maudhi waliowafanyia waumini. Wa idha raauhum, na pindi wanapowaona wakishughulishwa tena vile vile na mambo yao mema, qalu, watu waovu hawa husema, inna haulai ladallun, hakika mijitu hii ndio mijitu iliyopotea. Waliopotoka sio wao waovu, bali waliopotoka ni waumini. Hii ni kawaida ambayo hata mgonjwa wa akili anamwona kila mtu kapotoka. Mgonjwa wa akili huwa anamwambia mtu aliyekuwa mzima, we mwendawazimu sana we, huna akili we. Kumbe mgonjwa wa akili anakuwa ni yeye, na anamuona kila mtu kuwa hana akili. Na watu waovu wanawaona waumini wanaofanya mema, wanaona ni watu waliopotea. Kwa nini wamepotea? Kwa sababu hawako njia moja na wao. Wanaona wamepotoka kwa sababu hawashirikishi kama wanavyoshirikisha wao. Wanaona wamepotoka kwa sababu hawafanyi maasi kama wanaofanya wao. Wanawaona wamepotoka kwa sababu hawana maovu kama wanaofanya wao. Alimradi wanaona wamepotoka. Hawafanyi uzushi katika dini kama wanaofanya wao. Wa idha raauhum, na wanapowaona, qalu, husema inna haulai ladhallun, hakika mijitu hii mijitu mipotofu kabisa, ipotoka hii. Sasa Mwenyezi Mungu anajibu kwa yote hayo ambayo anayafanya waovu kuwafanyia waumini, anasema wama ursilu alaihim hafidhin, na wala hawajapelekwa waovu hao juu ya watu wema kuwa wao ni wenye kuwahifadhi na kuwalinda wasipotoke. Hebu niachieni waja wangu, kama washapotoka basi tutaona filimbi ya mwisho ikipigwa, mtarejea nyinyi huku. Hapo ndipo utapomjua nani mwongofu na nani mpotofu. Hivi sasa kama mnawaona wamepotoka hao, basi niachieni mwenyewe. Nyinyi sijakupelekeni nyinyi kuwalinda waja wangu wasipotoke. Nyinyi kama mshafata njia ya haki mnavyojiona, basi wachieni waja wangu wafanye huo upotovu na mtaona baadaye. Siku zenyewe si nyingi sana, miaka yenyewe si mingi sana, ni miaka kidogo tu. Wama ursilu alaihim hafidhin, hii ni jawabu ya Mwenyezi Mungu sasa. Na wala hapajapelekwa kwa watu hao waovu, hawakupelekwa watu waovu alaihim, Juu ya watu wema, hafidhina, ni wenye kuwahifadhi, kuwalinda wasipotoke. Kisha Mwenyezi Mungu anasema ngoja tu mambo yatavyothibiti, ukweli utapodhihiri na uongo lazima ukae upande. Falyauma alladhina amanu, basi siku hiyo, siku ya Kiyama, baada ya kuhukumiwa watu wema kwenda zao peponi na kuhukumiwa watu waovu kwenda zao motoni, hiyo ndo siku ya kilipo rasmi. Mwenyezi Mungu atawalipa watu waovu waliowafanyia watu wema duniani. Yote yatalipwa, yote, vurugu zote hizi zitalipwa lazima. Falyauma, basi siku hiyo, alladhina amanu, wale ambao wameamini, minal kuffari yadhakun, kutokana na makafiri mambo yatageuka, itakuwa wao ndo wenye kuwacheka. Tena yule ambaye kacheka mwisho ndo alicheka zaidi. Mwache mtu acheke sana hapa sasa hivi kwanza. William Shakespeare katika mashairi yake anasema, he who laughs last laughs best, yule ambaye amecheka mwisho ndiye amecheka vizuri sana kuliko aliocheka mwanzo. Kacheka mwanzo alafu baadaye mambo yamegeuka. Hafu ya mwanzo timu yao imeonekana kwamba imeelemea maadui mathalan, ikawa pale ushangiliaji ni upande wao na vicheko na mambo ya kuzomea na magoma na pengine matusi. Halafu hatimaye hafu ya pili mambo yamegeuka, upepo umegeukia, wanaelemewa wao, hatimaye wamefungwa. Basi yule ambaye katika mwisho ndiye aliyecheka zaidi. Na Mwenyezi Mungu anasema maneno pia ndani ya Qur'ani, anasema falyadhaku qalilan waliyabku kathiran jazaan bima kanu ya'malun, na wacheke wachekao hapa duniani kidogo, watakuja kulia sana. Hayo ni malipo kutokana na yale mabaya walioyafanya. Unacheka duniani, cheka kidogo, wacheka kidogo tu, lakini kilio kitakuwa maisha. Kwa nini watalia? Kwa nini itakuwa wamecheka kidogo na kwa nini itakuwa wamelia sana? Naam, aljawabu fayawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahadun wala yuthiqu wathaqahu ahad. Siku hiyo Mwenyezi Mungu atafunga kifungo ambacho hajapata kufunga yoyote aliyewahi kumfunga mtu kifungo hicho. Fayawmaidhin, siku hiyo Mwenyezi Mungu kifungo atakachomfunga mtu basi hajapatapo kufunga yoyote kifungo hicho. La yu'adhibu adhabahu ahad, kwanza ataadhibu adhabu ambayo hajapatapo kuadhibu yoyote. Maana hapa duniani hata akiadhibiwa vipi mtu hatimaye ataondoka duniani. Zile adhabu zikishtadi, hatimaye pumzi atakolapsi mtu, atazimia, atakufilia mbalini. Hatimaye watu ule mwili ule maiti hawataweza muda mrefu kukaa nao, itabidi haraka haraka wakaufukie waondoshe pale. Hawataweza kuendelea kuadhibu mwili, watapoteza wakati wao bure. Kwa hivyo itakuwa mambo yamejishia. Lakini kule kiyamani Mwenyezi Mungu anaye mja wake, hatompotea kwamba atakufa udhia uishi. Wayatihi almautu min kulli makanin wama huwa bimayitin, zitamjia mtu sababu za mauti kutoka kila upande, lakini hafi udhia ukisha. Kullama nadijat juluduhum, kila zinapowiva ngozi zao za mwili kwa sababu ya kubabuliwa na moto. Badalnahum juludan ghairaha, tutawabadilishia ngozi nyingine. Liyadhuku aladhab, ili wawemo tu katika kuonja adhabu. Maana hisia ya adhabu kwa binadamu iko kwenye ngozi. Ngozi kama zimebabuka zote, basi hisia hakuna tena. Kwa hivyo zile ngozi zitavikwa na kuvikwa tena, kwa sababu ndio zenye kuleta msisimko, ndio zenye kuleta hisia. Hata shindano bwana, uchungu wake ni pale inapoanza kupita tu kwenye ngozi, lakini mwiba ukishaingia ndani, daktari hata kama atatikisa hivi kuchi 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 kitu huko ndani kuna mambo mengine kabisa, lakini uchungu wake pale mwanzo inapopita kwenye ngozi ndipo inapouma zaidi. Basi fa yawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad, na Mwenyezi Mungu atafunga kifungo ambacho hajapata kufunga yoyote. Leo unafungwa alafu baadaye unakufa, watu wanakukosa kabisa, mwili wako hawezi kuadhibu tena. Hiyo ndiyo maana ikasema falyadhaku qalilan, basi na wacheke kidogo sana hapa duniani, waliyabku kathiran, wajekulia sana, jazaan bima kanu ya'malun, ni malipo kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Basi falyauma, siku hiyo, alladhina amanu, wale ambao wameamini, min alkufari, kutokana na wale makafiri, yadhakuna, mambo yatageuka, itakuwa wao waumini ndio wanaocheka, na kucheka kwenyewe watacheka vipi? Watacheka hali ya kuwa ala al-araiki, Wamekaa juu ya viti vya fahari, wamekaa mahala mwa heshima, wanaonyesha mambo yalivyo kule motoni, watu wanavyoruka wakikaa, watu wanavyokoroma kwa sauti za nguvu kama za punda, na wakati mwingine wanakuja na sauti nyembamba kama za nyoka. Lahum fiha zafirun wa shahikun, watakuwa na mikoromo watu motoni inaonguruma kama punda na sauti nyembamba nyembamba nyingine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atawakashifia, atawafungulia channel maalum za television ya kuangalia mambo yakoje jahannamuni, na watu watawajua walioko jahannamuni kwa majina yao na alama zao, na wengine watu majirani zao, wengine ndugu zao, wengine wazee wao. Wanaudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atuhifadhi kuwa mbali na wazee wetu na ndugu zetu na majirani zetu na Waislamu wenzetu, kuona kwamba wanaangamia na wengine wako katika neema wanatizama. Hayo mambo si rahisi kutizama, lakini hali ndivyo itakavyokuwa. Mambo yatakuwaje wakati waumini wamekaa juu ya viti vya fahari, wanaangalia mambo yalivyo kule? Itafika wakati watauliza masuala waumini, ma salakakum fi saqar, hii nyinyi hivi ndivyo mnavyofanyiwa huko, ndivyo mnavyoadhibiwa huko? Kwani jambo gani lilokufanyeni nyinyi hata mkaingia kwenye adhabu hii ya saqar? Itabidi wajibu watu wa motoni kwa unyonge mkubwa, watajisemea kweli yao ilivyo. Qalu lam naku minal musallin, watajibu sisi bwana hatukuwemo miongoni mwa watu wenye kuswali. Kisa kilichotufikisha hapa hatukuswali sisi, tumekaa duniani hatukujua wajibu wetu kwa Mola wetu. Na watu wakituambia, watu wakisema na sisi, watu wakituwaidhi, tukiona pumbavu. Basi leo haya ndivyo mambo yalivyotokezea. Lam naku minal musallin, sisi hatukuwa miongoni mwenye kuswali. Walam naku nut'imu almiskin, bali hata hatukuweza kumpa chakula maskini. Sisi tukiwatukana na kuwasuta na kuwasukuma na kuwakebehi. Wa kunna nakhudhu, na tulikuwa sisi tunazama katika maovu namna kwa namna, ma'al khaidina, pamoja na wanaozama ndani ya maovu. Isitoshe, wa kunna nukadhibu, na tulikuwa sisi tunakadhibisha biyaumidini, kwamba iko siku itatokezea, siku ya malipo, watu wafufuliwe walipo kwa waliofanya. Sisi hili jambo tulikuwa hatulikubali, tukaendelea na ukadhibishaji huu hata atana alyaqin, mpaka leo, mpaka ikatufikia yakini. Yakini ni mauti, mpaka ikatufikia mauti, siku ya mauti, na tukaona kweli kila kitu. Lakini wapi pale majuto yetu akawa ni mjukuu, hayana kitu, hayana faida. Mwenyezi Mungu anasema basi watu hawa, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, halitowanufaisha wao ombezi la wenye kuombea. Hata kama kuna waombeaji namna gani, hawa hawamo wenye kuombewa, hawapati shafaa. Tayib, falyawma alladhina amanu min alkufari yadhhakun ala alaraiki yandhurun, tena watacheka waumini kuwacheka makafiri, huku wakiwa juu ya viti vya fahari, wanawaangalia, wanawatizama kule kule motoni kule waliko, wanawaona. Na watu wa motoni watapowaona watu wa peponi vile vile mambo yalivyo, wao huko wanaangamia, wanaruka wakikaa, wanabebeshwa minyororo 70 dhiraan, vyakula vyao ni meza 10 na maji ya moto, na kunyang'anyana usaha katika mwili wao. Na wataonyeshwa vile vile watu wa peponi mambo yao yakoje. Watapowaona walivyo, na wao watadai, watazungumza nao na watasikilizana. Qalu, watasema an afidu alaina min almai au mimma razaqakumullah, jamani fanyeni binadamu huko, hata wewe mwanangu vile vile huko ndio umekaa namna kama hiyo, roho mbovu, hebu mimina, tumiminieni maji, japokuwa maji machafu ya huko yale yaliokuwa waste hamyataki, basi miminieni huko. Huku kuna hatari huku, ndio kama mnavyotuona huko tunanyang'anyana usaha, maji ya moto. An afidhu alaina min alma, tumiminieni jamani huko angalau maji ya kunywa. Au mimma razaqakumullah, au makombo makombo, mshakula mshakwisha, basi kama kuna vitu vya kumwagwa mimineni huku jamani, huku hali mbaya. Za kumi imekwama kwenye koo, haiendi, haipande ishuki, halafu naambiwa uisukume kwa maji ya moto. Maji ya moto akifika tumboni, faqataa am'aahum, yanakata machango. Jamani, an afidhu alaina min alma, fanyeni huruma, mimineni maji ya huko, Au mimma razaqakumullahu, au katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekuruzukuni. Qalu, watu wa peponi watajibu kwa amri ya Mwenyezi Mungu, wajibuni hao, watawajibu kauli ya mkato tu, hata awe nani motoni. Wataambiwa inna Allaha harramahuma ala alkafirin, hivyo mnavyoviomba Mwenyezi Mungu ameviharamisha dhidi ya makafiri, hamvipati ng'oo. Nyinyi vyakula vyenu ndio hivyo huko, na sisi tuna mambo yetu vile vile. Basi falyawma alladhina amanu min alkufari yadhhakun ala alaraiki yandhurun, juu ya viti vya fahari watakuwa wanaangalia. Je, wakati wa Mwenyezi Mungu sasa anauliza mwisho wa aya, mwisho wa sura, ikiwa mambo yatafanyika hivi na hivi ndivyo yatavyomalizika. Mechi inamalizika hivi. Kipindi cha kwanza makafiri duniani wamecheka sana, wamezomea sana, wamekonyezana, wamerejea kwa watu wao, wamefurahi. Halafu mambo yamebadilika kule kwenye maisha ya milele, waumini wamekaa pahala wanawatizama wao na kuwacheka. Je, hal thuwiba alkufaru, si itakuwa wamelipwa makafiri jamaa, ma kanu yafalun, kwa yale ambayo walikuwa wakiyafanya, wamelipwa hakulipwa? Jawabu yake naam, thuwiba, wamelipwa bwana, ilipo rasmi. Hal thuwiba alkufaru, je, si itakuwa wamelipwa alkufaru, wale makafiri. Mabniyu lilmajhul, mlipaji hakujitaja, hakupenda Mwenyezi Mungu kujitaja kwamba kawalipa watu wabaya. Hal thuwiba alkufaru, je, si itakuwa wameshalipwa makafiri? Nani mlipaji? Kajizuia. Mlipaji yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe, lakini pale hakupenda kujitaja. Si itakuwa wamelipwa makafiri makanu yafalun, kwa yale mambo ambayo walikuwa wakiyafanya? Naam, itakuwa wamelipwa. Basi kwa hivyo watu hapa na wastahamili. Hili ni gereza la mu'min, dunia hili, nyangalika la dunia hili kwa kimu'min kama ni gereza, katupwa hapa pahala pagumu sana, pana misukosuko, pana mitihani. Hapa ni kambini, yeye kapita mara moja tu, anafanya mambo tu ya kumpa faida kwenye maisha ya baadaye ya milele. Kwa hivyo hapa kuna kuzomewa, hapa kuna kuchekwa, hapa kuna kusemwa sana, hapa kuna kutukanwa sana. Ndio mambo yake hapa duniani. Kazi yako mu'min ni kustahamili, wewe lako rohoni tutulia, iko siku utacheka nawe vile vile. Tena kucheka kwako utacheka vizuri sana. Ala al-araiki, juu ya vitu vya fahari, yanduruna, watakuwa waumini wanaangalia mambo yanayowatokezea kule makufari. Hii ni tafsiri tu kavu kavu ya neno kwa neno, na sasa tunapata kidogo sharh al-mufradati, uchambuzi wa neno moja moja katika hayo maneno magumu ya Qur'an al-Karim. Kwanza Mwenyezi Mungu ametumia neno hapa al-ghamaz, wa idha marru bihim yataghamazun. Kalima al-ghamazu, yataghamazun, katika lugha al-ghamazu al-isharatu, ghamzu ni kutoa ishara, biljufuni, kwa kutumia mtu nyusi zake au kope zake za jicho, kwa maana anakonyeza anapeleka juu hivi. Kuna mtu amekupa kichogo na mmoja mwenzako mnatazamana, basi mnakonyeza kumbeza hivi hilo jitu hilo hilo, au unamfumbia mtu jicho kwa kumfanyia ishara kwamba mambo huyu anaingia sasa hivi anaingia. Unamfumbia jicho kidogo, unatumia kope zako au nyusi zako kwa kutoa ishara. Hii ndiyo ghamzu. Kwa hivyo watu waovu, wa idha marru bihim, wanapopita na watu wema wakaona mambo yao mema, kama watawastahi basi ni kuwafanyia ishara. Wenyewe husema kwa ishara. Umepita mwenyewe ndo pameshaadhiniwa, sio? Na ndo ulikuwa barazani pale umekaa na watu kwenye karata, kwenye bao, pameadhiniwa, ndo unaondoka sasa, umemlani shetani unakosali, basi pale watu watakonyezana, watafumba macho pale. Muislamu ndo kuswali huyo. Sisi ndo wabaya, tuko hapa ndo wabaya. Anatarajia kuna pepo mizimu, anapata pepo mizimu. Huko kuna pepo huko, kuna sundusi, kuna istabraki huko, kuna mahuru laini anamngojea yeye huko. Na jidanganya sana hawa. Na kama hii. Na pale ikiwa tamstahi mtu asimwambie kitu, basi yataghamazuna. Alghamzu alisharatu biljufuni, ni kutoa ishara kwa kutumia nyusi au kope. Walhajibu, na wakati mwingine unatumia mpaka vitefute vyako, unafinya uso hasa hivi, ule uso unafinywa kwa namna ya kufanya ishara hivi, yani naye nani huyu, unaukunja kwa nguvu sana, ndo nini? Na mdomo pia vinakaa upande vile vile, na ulimi nje unatoka, unatumia namna kama hiyo, na mwenyewe hana habari maskini. Na hiyo ni katika mibezo ambayo Mwenyezi Mungu atailipa lazima.
Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wailun likulli humazatin lumaza, adhabu kali kwa kila msengenyo ambao umesengenywa duniani. Mtu kambeza mtu, ikiwa kwa ulimi, ikiwa kwa mdomo, ikiwa kwa jicho. Mwenyezi Mungu anasema wailun, adhabu kali, atalipa mbezo ule. Na atakwenda kuta mtu kwenye buku lake, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Watasema mali hadha alkitabi, du du du, limekusudia nini buku hili leo? Halikubakisha kubwa wala dogo isipokuwa limelihifadhi. Hata ule mbezo niliobeza kwa ulimi pia umetiwa humu, na adhabu zake kali kama hizi zimeandikwa humu. Ama leo hii siku ngumu sana kwetu. Hii kutumia mibezo hii au mikonyezo hii inakuwa hiyo ni ishara anayofanya mtu istihzaan, kwa kumfanyia mmoja istihzai yule ambaye anakonyezewa, wa sukhriyatan, na dharau, yani kumdhalilisha, hana maana. Waqad yuradu bihi alaibu, na huenda baadhi ya wakati nasema Waarabu ghamaza fulanun fulanan, amemwaibisha fulani, kumwaibisha fulani, yani idha abahu, pale alipomuadhir akamwaibisha, wa dhakarahu bisu'in, na akamtajia uovu. Wayuqalu, na vile vile husemwa na Waarabu katika kutumia neno hilo wanasema fulanun la maghmaza fihi. Vile vile anapomtakasa mtu husema fulanun la maghmaza fihi, fulani bwana hana aibu bwana, yuko safi bwana. Ai yani laisa fihi ma yuabu, hakuna ndani yake yeye chochote cha kumtia aibu. Bihi laisa fihi ma yuabu bihi. Kwa hivyo wanasema kwamba fulanun la maghmaza fihi, wacheni maskhara bwana, fulani la maghmaza fihi, hana jambo la kumtia aibu. Vile vile katika lugha ya Kiarabu hutumika hivyo. Tunakuja katika neno jingine, pindipo unalikuta kwenye lugha hasa kwenye Qur'ani, basi ule uzito wake ujue namna gani unavyokwenda. Kalima fakihin, wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Kalima fakihin ai mujabina, ni wenye kujiona, ni wenye kujipendezesha. Bima hum fihi, kwa yale mambo wanayojiona waovu wanayo wao, hali nzuri ya maisha, pengine nyumba nzuri ya kukaa, chakula kizuri, nguo nzuri, halafu waumini wanawaona ni watu duni kabisa, hohe hahe. Kwa hivyo fakihina bimaana mujabina, ni watu wenye kujiona. Bima hum fihi, kwa yale mambo ambayo wanayo wao, minashirki, imma katika shirki wanajiona kwamba wao wanafanya jambo kubwa. Wanaona vipi mtu awe na Mungu mmoja tu peke yake atammalizia mambo yake yote? Jamaa, hii jamani haiwezekani. Kwa hivyo wao ndio muujabina, wanajiona kwamba wamefanya jambo la busara. Wadalalati, na ule uovu wanaofanya vile vile wanaona kwamba wamestarehe sana kwenye maisha. Walisyani, na uasi walionayo. Kwa hivyo wao muujabina bima hum fihi min ashirki wadalalati walisyani. Na mshirikina ndivyo anavyomuona hivyo muwahidi kwamba kaangamia sana muwahidi. Mushrik anamuona mwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu kuwa ni mtu ambaye yuko kwenye maisha ya bahati nasibu, yuko kwenye maisha ya balaa, hana kinga, hana mlinzi, ni mtu ambaye wa ajabu sana anamuona. Oh, hivi wewe hata hirizi uvai wewe, na unamwacha mwanao mtoto mchanga hivi hivi, atamvuje mkononi, hana atamvuje vipi? Itakuwa mambo hayo? Na hivi utagombana na wazee sana kama utasema kwamba mwanangu sitaki awe hata mvuje, utagombana nao sana, kwa sababu ndani ya nyoyo ushribu fi qulubihim ashirka. Kuna baadhi ya watu zile nyoyo zimenyweshwa hasa ile shirki ni kitu ambacho impossible, kwa hayumkiniki kabisa kwamba mtu awe hivi hivi na Mungu mmoja tu, kusiwe na mzimu wa jadi watu kwenda kutambika mambo, kusiwe hata na karatasi ining'iniayo mlangoni ya azma na talasimu. Hayo mambo mtu ataishi vipi kwanza? Na ikiwa mfanyabiashara vipi atakaa dukani kwake, hana chochote alichotia kwenye mchago pale anaotilia pesa pale, hana chochote jambo hivi la kumvutia watu customers waje hivi, vipi ataishi? Atafanya vipi biashara zake? Kwa hivyo mushrik anamuona muwahidan billahi kwamba ni mtu wa ajabu kabisa, ni mtu kapoteza wakati bure, na ni mtu ambaye maisha yake yameharibika.
Ndiyo maana Makuraishi wakaja na maneno haya yafuatayo. Wamesemaje? Wamemtoa maanani Muhammad, wanasema ajaala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujabu ma sami'na bihadha fi al-millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaqu animshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yuradu. Mwenyezi Mungu anasema waqalu, wamesema makafiri, ajaala al-alihata ilahan wahida, hivi huyu Muhammad amejaalia waungu wote wote waachwe wasiabudiwe. Sisi tuna waungu wetu wa riziki, tuna waungu wa mvua, tuna waungu wa mapenzi, mtu kutaka kupendwa na mtu ampate mke au mwingine mwanamke ampate mume. Kuna waungu wa mapenzi, kuna waungu wa riziki, kuna waungu wa hatari za majiani. Alimradi kuna waungu namna kwa namna, wa usiku, wa mchana. Unapotoka kwenda safari, Mungu wako mfukoni unaye, unaporejea vile vile. Halafu yeye atwambia waungu wote hawa waachwe, awe Mungu mmoja asiyeonekana. Inna hadha la shay'un ujabu, kwa hakika jambo hili ni jambo la kustajabiwa. Ma sami'na bihadha, hatujapatapo kusikia sisi upumbavu kama huu, fi millati al-akhirah, katika mila za watu wa nyuma waliopita, hatujapata kusikia sisi kama Mungu mmoja peke yake. In hadha, hayakuwa yosemayo Muhammad illa ikhtilaku, isipokuwa ni uzushi kazua mwenyewe. Animshu, haya ondokeni hapa. Amri inatolewa na wakubwa wa Kikureshi, ama Walid bin Mughira au yule Abi Lahabin au mwingine Amr bin Hisham, Abu Jahl, wanawaambia watu wao animshu, haya tawanyikeni, ndeni zenuni, hapa ndo mmekaa na msikiza nini huyu? Hivyo kakuiteni hapa kwa manajialia hivi, waungu wote waachwe, Mungu awe mmoja tu. Animshu, nendeni zenuni, wasbiru ala alihatikum, subirini mudumu juu ya waungu wenu chungu nzima mlionao. Hivi ndivyo takiwavyo bwana. Inna hadha, hakika jambo hili la kuwa na waungu wengi, la shay'un yuradu, ndo jambo litakiwalo, mtu awe na waungu chungu nzima. Ofisini kwake mtu kwenye meza yake kuwe kuna kitu pale, chombo cha kumhifadhi. Halafu kwenye kiuno vile vile kuna kitu, kuna kibweta kinamsugua sugua, kinamuumiza, lakini ndo mambo yanavyokwenda. Kuna transistor ya mchuna, dude hilo, na pengine limetiwa na risasi ndani yake, linamuumiza umiza. Na yule mwanawe naye kambebesha madude mawili matatu mane hivi kifuani, kama ikitokezea kuanguka kaumia vibaya, risasi likimzama kifuani, daktari atauliza huyu kafanya nini? Kapigwa risasi, kachomwa kisu, kumbe dude limemuumiza. Dude hilo maskini linakadiriwa kwamba litamlinda na mashetani, basi limemuumiza kumtia jeraha, litalinda kitu gani? Halafu mambo mengine ya kuchekesha, mtoto mchanga amezaliwa, ati huko anakotoka kote kazi kafanya Mwenyezi Mungu zote, tokea mimba inaingia, mama mtu hajiwezi, udhaifu juu ya udhaifu, wahnan ala wahnin, siku za mwanzo zile zinampa tabu na hivi na hivi. Halafu mimba imekuwa pevu, mama mtu hajiwezi sasa hata kuinua mguu, sasa siku zimekaribia, taabani watu, roho zao zote zimekuwa katika mjamzito yule, akili zao zifanyi kazi mpaka wasikie kwamba fulani mzigo kautua. Hapo ndo alhamdulillah watu na raha zao. Lakini kabla ya kusikia habari hiyo watu hawajitambui na usingizi hauji majumbani kabisa. Mwenyezi Mungu anasema falamma hamalat hamlan khafifan, alipobeba mwanamke mimba changa changa, famarrat bihi, ameweza kutembea nayo akaenda marikiti akirudi na hivi na hivi. Lakini falamma athqalat, ulipokuwa mzigo mzito hasa, da'awa Allah rabbahuma, wote wawili baba mtu na huyo mjamzito walikuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu Mola wao iwe salama usalimini. La in atana salihan, ikiwa Mwenyezi Mungu atatupa kitoto chema salama usalimini, hakina kilema, hakina hivi hakina hivi, lanakunanna minashakirina, tutakuwa sisi miongoni mwa watakaomshukuru Mwenyezi Mungu. Falamma atahum, Mwenyezi Mungu alipowapa, falamma atahuma saliha, alipowapa huyo baba na mama mtoto mwema, jaala lahu shurakaa, Upesi upesi sasa anatafutiwa washirika wa kumlinda mtoto, ima kisu cha ukindu kiwe kinalazwa kwenye kichwa cha mtoto mchanga pamoja na ndimu, kisu cha ukindu nobe. Kwa kisu kile, kwa itikadi kwamba shetani akitokezea hapo afui dafu hapo, madam pana kisu pale na ndimu pale basi. Au mbadilishe sura kidogo, namwachia mtoto sura yake kama hivyo tu basi, paka masizi pote hapo, weka alama X hivi na hivi na hivi na hivi. Ukimtokezea mtoto mbaya kwa itikadi gani? Shetani asimuone, jicho baya simuone. Mtume wa Mungu amefundisha mambo maalum ya kukuhifadhi na macho bwana, na uadui wa shetani. Sio masizi, sio kisu cha ukindu, sio ndimu, sio chochote, sio mvuje mkononi. Mtume wa Mwenyezi Mungu kaweka sunna maalum. Mtoto azaliwapo anasema jambo la mwanzo kabisa, msikilizisheni adhana jama katika sikio lake la kulia yule mtoto wenyewe. First time, kitu cha mwanzo akija duniani tu, mtafutieni mtu mwema. Pole pole basi. Adhana yenyewe sio kama mchanishikio, la, bisautin hadi ay ghairi alin, kwa sauti ya tulivu, sio ya kumpasua shikio. Unafanya adhana pole pole hivi, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, ashhadu an la ilaha, mpaka mwisho. Na halafu unafanya kumkimia sala kwenye shikio la kushoto, huku na mwenyewe umeelekea kibla kule. Umekwisha fanya hivyo, halafu omba dua kwa mtoto yule, sema hivi: a'udhu bikalimati llahi tam, au moja kwa moja umuadresi yeye, uidhuka, na kulinda wewe mwanangu kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia, min kulli shaitanin waham, na kila shetani na azma yake mbaya aliyonayo. Na shetani kama unavyojua wako minal jinnati wan nasi, wote shetani hao. Kuna wengine binadamu roho zao mbovu sana kwa binadamu wenzi wao, hawapendi hata mtu kumuona anapata riziki ya mtoto, hawapendi kabisa, wanahakikisha kwamba atafanya ufisadi. Basi kinga uliopewa ni kinga ya miujiza. Kisu cha ukindo hakina maana, hirizi haina maana, mvuja haufanyi kitu kwa hakika. A'udhu bikalimati llahi tamma, au uidhuka, nakulinda mwanangu. Na akiwa mwanamke, uidhuki bikalimati llahi tamma min kulli shaitanin wahama wa min kulli ainin lamma, na nakulinda mwanangu kutokana na kila jicho lenye kuhusudi na kulinda. Kama utaona uchelewi hapo, unao muda vile vile, mwambie tena uidhuka bikul huwallahu ahad, soma sura ya Ikhlas, na kulinda mwanangu kwa sura hii. Khalafu uidhuka bikul a'udhu birabbil falaq, khalafu uidhuka bikul a'udhu birabbin nasi, mpaka mwisho. Fanya kupuliza mikono yako ile, kama utasoma tatu tatu itakuwa bora zaidi. Halafu mpanguse mwanao mwili mzima, kuanzia kichwani na tumboni, miguuni, popote mpanguse. Mwachie mtoto, mwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe, umuone anamfanya nini, anamlinda vipi, na umtizame kukua kwake atakuwa namna gani. Katika haya maneno moja moja, almaana almufradati, na tumekwenda kote huko tulikokwenda kwa sababu tumekutana na neno fakihin. Fakihin ay mu'jabina, ni wenye kujiona, ni wenye kufurahia, bima hum fihi min ashirki, kwa yale walionayo katika ushirikina. Siku zote washirikina wanajifakharisha kwa kujiona wao ndio walioangalia jambo mbele zaidi, wameona. Mushrik anamuona mtu yoyote ambaye ana itikadi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu mpumbavu kabisa. Hivi ndio maana utagombana na wazee wako siku zote kama utajitangaza waziwazi kwamba wewe ni muwahidan billah. Du, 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 du. Haidhuru huyo unagombana naye anaswali swala tano na anafunga Ramadhani na anakwenda kuhiji, lakini katika jambo la kumpokesha Mwenyezi Mungu ni jambo gumu sana. Mwenyezi Mungu anathibitisha hayo kwa kusema wala tajidu aktharahum yu'minuna billahi, huwezi kuwapata watu wengi katika population ya duniani binadamu, huwezi kuwapata wengi hata hao muumini vile vile. Kama utafanya sensa halafu uangalie wepi washirikina na wepi muwahidina billahi, wala tajidu aktharahum, huwezi kuwapata wengi wao yu'minuna billahi, wanaomwamini Mwenyezi Mungu peke yake, illa wahum mushrikun, isipokuwa wengi wao utakuta ni wenye kushirikisha.
Ni jambo gumu sana kumweka Mwenyezi Mungu mbele kwa peke yake, peke yake, peke yake, hasa hivi peke yake. Tukiondoka katika neno fakihin, tunaingia vile vile neno hafidhina. Pale Mwenyezi Mungu aliposema wama ursilu alaihim hafidhina, hafidhina ay ruqabaa, sikuwaweka makafiri na watu waovu ni wachungaji wa kuniangalia viumbe vyangu vyema, sikuupeleka mimi wao. Wanaotakia nini? Kama wanaoona wamepotoka, hebu niachieni mwenyewe waja wangu. Hafidhina ay ruqaba, yani walinzi wa kuwahifadhi. Yatafakadunahum, wawe kazi yao kuwatafuta, jamani fulani yuko wapi, jamani hapana, sikuwapeleka hao. Iwe kapotea mtu hawamjui aliko, sikuwapeleka watu waovu, sikuwapeleka makafiri kwamba wanihifadhie waja wangu wema. Nimewaambia wenyewe waumini wahifadhiane wao, waumini kwa waumini kazi yao ya amuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari, ndio kuhifadhiana kwao kule, waamrishane mema, wakatazane mabaya. Lakini waovu sikuwaambia wao washughulike na waja wangu mimi, kama wamepotoka basi waachilie tu. Wayuhaiminuna ala a'malihim, sikuwapeleka wawe wao ni walinzi wa vitendo vyao, kama potoka na hivi na hivi, sikuwapeleka. Na kalima nyingine iliyokuja katika kipande hichi ni kalima at-tathwib. Hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun. At-tathwib, at-tathwib wal-ithaba inakuja katika mezani tathwib na ithaba. Maana yake maneno haya almujazatu ni kilipo, kulipwa. Hal thuwiba bimaana je, si itakuwa wamelipwa? Kwa hivyo tathwib, al-ithaba, almujaza, hicho ni kilipo. Yukalu, husemwa na Waarabu thawabahu wa athabahu idha jazahu kama qala, idha jazahu kama pale anapomlipa mtu jambo lake anaambiwa thawabahu wa athabahu, amemlipa sawa sawa alomfanyia. Idha jazahu, pale alipomlipa. Baada ya hapo kupata maneno katika tafsiri ya moja moja mufradati, sasa tunaingia katika almaana aljumali, maana yake kijumla. Hizi aya za mwisho za sura Mutaffifina kuanzia aya nambari 29 mpaka 36. Maana yake kijumla aya hizi ni mazungumzo yafuatayo. Baada an dhakara subhanahu wa ta'ala an-naima, baada ya kutaja Mwenyezi Mungu mtukufu neema, alladhi hayya, neema ambayo ameitayarisha lilladhina amanu bihi, kwa wale ambao wamemwamini yeye, wa birasulihi, na kwa wale ambao wamemwamini mtume wake, waamilu bima kallafahum, watu hao wakatenda yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewalazimisha bihi, kuyafanya mambo hayo, min a'mali albirri, katika vitendo vyema, wa arshada, na akatoa mwongozo Mwenyezi Mungu ila ma a'addahu lilfujari, kwenye mambo gani ameandalia kwa watu waovu, jazaan, hali ya kuwa ni malipo, majtarahu, kwa yale walioyavamia, minasayiati, katika mambo mabaya. Baada ya Mwenyezi Mungu kueleza hayo ya pande zote, mambo mema, watu wema watapata nini na watu wabaya watapata nini. Sasa aya za mwisho hizi, akhadha yubayinu, hapa Mwenyezi Mungu amekuwa anabainisha sasa ma kana al-kuffaru, namna gani makafiri walikuwa hapa duniani, yukabiluna bihi almu'minina, namna wanavyowakabili waumini, fil hayati dunya, katika hayo dunia. Anazungumza Mwenyezi Mungu hapa, wama sayukabiluna bihi almu'minuna, na namna gani watawakabili waumini, kuwakabili nani? Alkufara, makafiri, yaum alqiyama, siku ya kiyama. Hapa pana mechi mbili zimechezwa. Kipindi cha kwanza watu waovu na makafiri walionekana kwamba wao wameelemea, washindi wao wamepata wao, wanatakata tu groundini, wakirejea kwa watu wao, wakirejea fakihina, wakikutana nao yataghamazuna, alimradi hapa wanaonekana kwamba wao wameshinda, lakini mambo upepo utageuka baadaye. Hii Mwenyezi Mungu anaieleza maalum ijulikane, kafaan, iwe ni malipo masanau, kwa yale mambo ambayo makafiri wameyafanya, maahum, kuwafanyia waumini, fil hayati alula, katika uhai wa mwanzo, na kuna uhai mwingine wa pili unakuja. Ruwiya, imesimuliwa, Anna sanadida Quraishin, ya kwamba wale wakuu wa Makuraishi, ka Abi Jahlin, kama huyu Abi Jahli, wal Walid bin Mughira, wal As ibn Wa'il As-Sahmi, wa Shaybata ibn Rabi'a, wa Utba bin Rabi'a, mabwana wakubwa hawa wa Kikuraishi, wa Umayya bin Khalaf, hawa watu wa adhrarihim wa adhrabihim, na walio mfano wao, kanu yuudhuna Rasulallahi, walikuwa wanamuudhi mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, wa ashabahu, na masahaba wake, wayastahziuna bihim, na wakiwafanyia namna kwa namna ya istihzai, wayuharridhuna alaihim, tena sitoshe wakiona kwamba hawafui dafu au hawakuwaudhi, mbona hawaudhiki basi hawa, mbona wanaendelea tu. Wayuharridhuna alaihim, wakitafuta watu wengine kuwahimiza, sufahaahum, watu watovu wa adabu, wanakwenda kuwalipa watu watovu wa adabu, wengine ni watumwa wao, wanawadanganya, wanaambiwa ukishatufanyia kazi fulani utapata uhuru wako, au leo utapikiwa chakula kizuri na hivi na hivi. Basi wajinga wale wameambiwa nini bwana? Wanamfanyia mtume matusi na masahaba na kuwazomea na kuwapiga na kuwasukuma namna kama hiyo. Wayuharridhuna alaihim sufahaahum, na wakihimiza watovu wa adabu wao dhidi ya waumini na mtume mwenyewe. Wa ghilmanahum, na vijana wao ambao ni watumwa wao. Wa humu alladhina qala Allahu fihim, na hawa ni ambao Mwenyezi Mungu amesema kuhusu wao, anamwambia mtume wake, inna kafainaka almustahziina, sisi tuna nguvu za kutosha Muhammad, tunatosha wewe kukuhifadhi na kukulinda na wanaofanya istihzai. Iko siku yatakoma mambo haya, tulia tu kwanza, stahimili. Na mitume wote kwa hakika walipita katika bahari kama hizo, miongoni mwao waliuawa kabisa. Nabii Zakaria ameuawa, Nabii Yahya ameuawa. Na kwa hivyo hii ni ada maalum kwa mitume kukutana nayo hii. Kwa hivyo stahamili Muhammad, lakini sisi tunakuthibitishia kafainaka almustahziina, tunatosha kukuhifadhi na wanafanya istihzai hawa. Waruia, na vile vile imesimuliwa anna Ali ibn Abi Talib, kwamba Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu jaa fi nafarin min almuslimina, alikuja katika kikundi cha Waislamu. Faraahu ba'dhu haula alkufari, na Waislamu walifuatana nao Sayyidina Ali walikuwa ni watu duni sana na maskini sana, wengine watumwa, kina Bilali, kina Amar bin Yasir na watu kama hawa. Faraahu, wakamuona Sayyidina Ali, baadhu haula alkufari, baadhi hawa makafiri hawa. Fasakhiru minhum, wakamdhalilisha pale na kumfanyia dharau. Wa mimman ma'ahu, na pamoja na walionao wakaangua cheko, wakacheka watu. Wanaona watu wamevaa vindengetera, maskini za Mungu, mgongo uko wazi nyuma huko, hicho kidubasha kilichovaliwa shuka no long no short, hakiko juu wala chini, kining'inia hivi, watu taabani hali zao hivi, wanakwenda wenyewe hivi, jasho linawatoka. Walifuatana na Sayyidina Ali hivi, ndio shaamini Waislamu. Basi waliangua cheko kubwa, wakacheka. Wadhahiku minhum, wakawacheka sana. Wataghamazu bihim, na wakafinya uso na kukonyezana, ati hawa ndo watapata pepo. Jamani, wajidanganya hawa. Hapa duniani Mwenyezi Mungu sisi ndo katuona watu wema wa kupata mali, wa kupata hivi, halafu hawa wanajidanganya kwamba akifika akhira kwamba watakuwa na maisha bora kuliko sisi. Hapa tunawashinda. Tayib, wataghamazuna bihim thumma raja'u ila baqiyati shi'atihim, kisha baada ya kuwacheka pale makafiri wale wakarejea kwa jamaa zao waliobaki nyuma huko, min ahli shirki, katika watu wa shirki wenzi wao. Fahadathuhum, wakawasimulia leo namna gani kapita Saidina Ali, kapita na vijitu hivyo bwana, aibu hasa wallahi. Tena wenyewe wanaamini hivyo kwamba tuna peponi hivyo, tena wenyewe ndio wanaamini hivyo kwamba dini ile ndio barabara hivyo. Wamefurahi, sheti wanawakebehi, wanawasimulia namna walivyowazomea, walivyowacheka. Sheti leo kulikuwa na mkasa mkubwa sana, walipita hawa tukafanya hivi hivi hivi. Fahadathuhum, basi wakawahadithia bima sanau bihi wa bi ashabihi, nini alimfanyia Saidina Ali na wale ambao wakafuatana nao. Haya ni mambo ambayo walikuwa ni kawaida yao Makoreshi kuwafanyia waumini. Inshallah katika darasa inayofuatia tutaingia katika almaana alidahi, maana ya uchambuzi sasa kwenye aya moja baada ya moja, kwenye hizi aya kuanzia nambari
29 mpaka aya ya mwisho ya 36.
Aya za mwisho za sura Mutaffifina. Tafsiri tobakia inakuja ni maana ya uchambuzi sasa tunakuja. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا في هذه الليلة العظيمة ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ظالما إلا قهرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. فنسألك اللهم لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا وبدنا على البلاء صابرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع برحمتك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم. برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيتك، واقسم لنا من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، واقسم لنا من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم وما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.